Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki ni kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Mimi ni Fadhili Kagika, nitakaye kusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyochapishwa katika magazeti ya leo Aprili 10, 2025. Na nikianza na gazeti la kwanza ambalo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari kubwa iliyochapishwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili ni habari inayosema ajira mpya zafikia milioni 8 na mapato juu. Ukurasa wa pili unasimulia zaidi habari hii. Lakini habari nyingine ni Watanzania waitwa Angola kuwekeza mafuta. Ukurasa wa 3 una undani wa habari hii. Habari nyingine ni afungwa miaka 60 kwa kubaka mwanafunzi. Ukurasa wa 21 unasimulia kwa kina kabisa. Na nikigeukia upande wa michezo, Habari Leo michezo lenyewe limeandika Simba yavuka na Samia aisifu. Wakati huo huo kuna habari nyingine inasema Aucho nje, Yanga ikivaa Azam. Nikiachana na gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari nyingine ni gazeti lingine ni Majira, gazeti huru la kila siku ambalo lenyewe limeandika Lissu alegeza masharti ya kushiriki uchaguzi mkuu. Kurasa wa 4 unasimulia kwa undani kabisa. Habari nyingine ni mikataba na hati za makubaliano za sainiwa ziara ya Samia Angola. Ukurasa wa 4 unasimulia kwa undani kabisa. Uhuru wa habari utalindwa na marekebisho ya sheria Zanzibar. Ukurasa wa 9 unasimulia vizuri kabisa. Na kwa upande wa Majira michezo lenyewe limeandika Simba Sports wampa furaha Rais Samia kwa Mkapa, awapongeza kwa ushindi na watinga nusu fainali kwa kishindo CAF Confederation Cup na wapindua meza dhidi ya Al Masry. Wakati habari nyingine ni Kitawaka leo Azam FC na Yanga Sports Azam Complex. Nikiachana na gazeti hilo la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika hali yazidi kuwa mbaya, waziri mkuu ashtushwa na takwimu za ongezeko idadi ya watumiaji dawa za kulevya na maambukizi VVU nayo bado ni tishio. Mwendelezo wa habari hii unapatikana katika ukurasa wa 3. Wakati habari nyingine ni Rais Samia ahimiza mshikamano Afrika. Lakini pia kuna habari inasema mkasa wa mama kuwachoma visu tumboni wanawe na kujijeruhi washtua. Lakini nikigeukia upande wa Nipashe michezo lenyewe limeandika Simba yavunja mwiko yatinga nusu fainali kombe la shirikisho Afrika uwanja wa Mkapa, akimalizia na kushangaa pale. Lakini habari nyingine ni Hamdi na Taus watambiana. Nikiachana na gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti lingine ni gazeti la Uhuru Ukweli Daima ambalo lenyewe habari kubwa kabisa iliyochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni habari inayosema Majaliwa asema INEC yakaa mguu sawa uchaguzi mkuu. Habari hii simulizi ya habari hii unaipata kabisa katika ukurasa wa 7 mpaka ule wa 15. Habari nyingine ni Dr. Mpango awapa maagizo mabalozi. Ukurasa wa 3 una undani wa habari hii. Lakini habari nyingine ni Rais Dr. Mwinyi asema uchumi Zanzibar wapaa miaka 4. Nikiachana na ukurasa wa mbele nikigeukia upande wa michezo, Uhuru michezo lenyewe limeandika ilikuwa ndoto imekuwa kweli. Habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakianikiza na kushangilia ushindi waliopata hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini habari nyingine ni Rais Samia aipa tano Simba na serikali yazidi kujipanga kwa mashindano ya CHAN na AFCON, wakati mara ya mwisho Simba kutinga nusu fainali ya michuano ya CAF ilikuwa huko mwaka 1993. Nikiachana na gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe linasema kishindo no reforms, Lissu atiwa mbaroni. Ukurasa wa 4 unasimulia kwa undani kabisa. Mambo manne yabeba bajeti ya Waziri Mkuu 2025. Ukurasa wa 5 una undani wa habari hii. Lakini habari nyingine ni kauli ya RPC Geita, ukamataji wa raia ya koleza mjadala. Ukurasa wa 3 unasimulia kwa undani kabisa. Nikiachana na gazeti hilo la Mwananchi Tanzania na nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe, habari kubwa zaidi iliyochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni habari inayosema aje mwingine Simba yaandika rekodi mpya Afrika na yavunja mwiko wa miaka 32. Lakini habari nyingine ni Azam na Yanga mabao yapo hapa, wakati Man United wachoka maneno. Na habari nyingine ni Kagera namba ngumu na lakini akionyesha alama za kuendelea kuongea, ambapo ukipata gazeti hili utapata undani wa habari zote hizi kwa undani kabisa. Na huu ndio mwisho wa Kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na muda wote ulikuwa na mimi Fadhili Kagika. Kwa heri na wakati mwingine.